Mr. Speaker, naona mambo na abduction, mambo ambayo tuliona ya kwamba imeisha, na mimi sasa nataka ni advise serikali ya Samoei Ruto ili hii government isiwe failed state. Unaona serikali hii ni kama serikali ambayo inaanguka, kwa sababu sijawahi kuona serikali ambayo iko na advisors 20 na wajui kazi zao. Unaona advisors wamesanyika wengi pale State House na wao hawawezi advise Ruto vizuri vizuri. Wacha sasa leo ni muadvise. Jambo la kwanza, Ruto lazima ureduce the number of advisors ili usikie hata advisors ambao wako hapa chini kwa ground. Sisi tuko hapa na wewe hujatusikiliza kutoka kwetu. Angalia ni nini iliharibu utawala wa Alexander the Great. Alexander the Great aliweka advisors walevi ambaye walikuwa wanamuadvise, utawala yake ilienda ikaishia hapo. Sasa hebu angalieni kwa makini, ni nani the chief advisor of Samoei Ruto? Oburu Odinga ambaye ndio ndugu ya Raila Amolo Odinga, ndiye unaona kijana yake anaitwa Jaoko, yeye ndiye advisor ya Ruto. Kweli si kweli? Na wakati Oburu Odinga ana advise Jaoko, ana advise Jaoko, Jaoko anaenda ana advise Ruto, na unakuta Oburu Odinga ndio tunamjua na tabia yake na vile anaishi. Element ya pombe hatutaki ingie State House kwa sababu Oburu Odinga ukiangalia hata vile anatembea, Oburu Odinga anakunywa pombe kupita kiasi. Na sasa yeye ndio tumeona yeye sasa hivi ndio amegundua anataka kukuwa advisor ya nani? Ya Samoei Ruto. Wacha niseme ukweli, Mr. Speaker. Wacha tu niseme ukweli, Mr. Speaker. Dakika 2. Mr. Speaker, ukiangalia tangu Ruto aweke Profesa Makau Mutua pale ndani, advice yote ambayo Ruto anapata hatujaiona kama zinafanya kazi. Kwa hivyo tunataka hivi, kulingana hata na Biblia, mambo ya pombe tunapiga marufuku State House, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu ya Proverbs 20 verse 1, pombe si vizuri. Mr. Speaker, imeandikwa hivi, too much alcohol no time, too much alcohol is not good. Is not good. Yeah. Na Oburu Odinga ukiona vile ana consume hawezi kuwa chief advisor of the government. Kwa hivyo hata ule ambayo anaitwa chief advisor ambayo ni Attorney General ambao ni chief advisor, yeye amenyamaza kimya, hatujaiona akiadvise nani president. Sasa yeye sijui kama wanatoka kuna Oburu Odinga kwa village moja, sijui kama wanaongea namna gani. Kwa hivyo Ruto must do something about the advisors ili Kenya ipate kusonga mbele. Kama sio hivyo, asante sana.